Ndani yako upo wito. Nami niwaalike tuweze kumruhusu Roho Mtakatifu na Mwenyezi Mungu akawe katikati yetu tunapojifunza somo hili. Baba wa mbinguni, tunakushukuru Bwana wa upendo kwa sababu jioni nyingine ya leo umependa kwamba tuweze kujifunza maneno yako. Tunakushukuru kwa kipindi kilichopita. Asante kwa kuwa umemtumia mtumishi wako kuzungumza nasi mambo yahusuyo familia zetu. Ni wakati mwingine tena tunakusihi kwa njia ya Roho wako Mtakatifu atuongoze kuyafahamu maandiko matakatifu, atuongoze na kututia katika kweli yako yote. Neema yako iwe pamoja nasi katika jina la Yesu, amina. Ndani yako upo wito wako. Wapendwa watakatifu wa Bwana, Mungu amekuwa akiwaita watu kwa namna mbalimbali katika historia ya ulimwengu huu. Toka dhambi ilipoingia ulimwenguni, toka wazazi wetu walipofarakana na Mungu kwa sababu Ibilisi aliwatelezesha, Ibilisi aliwadanganya na hivyo wakamkosea Mungu. Vitabu vitakatifu vyote vinashuhudia kisa hiki. Na tokea wakati huo Mungu amekuwa akija kwa wanadamu na wito mbalimbali. Na hivyo katika mikutano hii tutakuwa tukijifunza ni nini Mungu amekuwa akiwaita wanadamu. Je, kwa wakati huu Mungu ana wito gani ndani yako? Jioni ya leo tunaona kwamba katika historia ya mwanadamu Mungu amekuwa akiwaita wanadamu. Vitabu vya takatifu vinashuhudia hivyo. Katika bustani ya Edeni, Adam na Eva walipomwasi Mungu, walipomkosea Mungu kwa sababu ya Ibilisi aliyekuja kwa umbo la nyoka na kuwatelezesha, Mungu akaja katika bustani na sauti yake ikasikika. Mungu anamwita Adam katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 9. Biblia inasema Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Huo ni wito wa kwanza kabisa tunauona ndani ya Biblia, ndani ya vitabu vitakatifu. Lakini pia katika Qurani tukufu, katika Suratul Al-Arafu sura ya 7 aya ya 22. Sura ya 7 aya ya 22 neno linasema Mola wao mlezi akawaita. Mungu akawaita wazazi wetu wa kwanza. Lakini wito wa Mungu unapokuja kwa Adam safari hii anamuuliza Adam, uko wapi? Na hivyo basi tunaona ya kwamba wito wa kwanza wa Mungu kwa mwanadamu ulikuwa ni wito wa kumtaka ajitambue. Leo Mungu anakuita nawe pia upate kujitambua. Siku zote Mungu anataka tujitambue, tuweze kuelewa, je, tumesimama wapi? Tumesimama upande gani? Vipi mahusiano yetu na Mungu? Tujitambue mahala tulipo. Je, pale tuliposimama ni mahala panapofaa? Kama hapafai, siku zote Mungu anakuja kwetu na wito wa kutaka tujitambue. Je, unafahamu uko wapi? Je, unafahamu kwamba uko wapi? Umesimama upande gani? Mungu anaendelea kuwaita wanadamu. Katika maandiko matakatifu, vitabu vyote viwili vitakatifu vinashuhudia. Kitabu cha Mwanzo sura ya 22 aya ya 21 tunaona tena wito mwingine, na safari hii Mungu anamwita Ibrahimu. Anasema, ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Mungu anamwita Ibrahimu, na anapomwita Ibrahimu, Ibrahimu anautambua kwamba huu si wito wa kawaida, ni wito wa Mwenyezi Mungu, na Ibrahimu anaitika. Wapendwa, Mungu anayo mito mbalimbali katika mioyo yetu. Mungu anasikika akituita kwa namna mbalimbali. Kikaa na kutafakari, utasikia sauti ya upole ikikuita kwa jambo fulani. Mungu ameweka wito ndani yako na siku zote atakuita. Je, hoja ya msingi itakuwa utaitika kama ambavyo Ibrahimu anaitika, anasema mimi hapa. Katika mkutano hii tutajifunza mito mbalimbali ambayo Mungu anawaita wanadamu, ambayo mimi na wewe Mungu anatuita, lakini ni mpaka tuwe na uwezo wa kuitambua sauti ya Mungu, ni mpaka tuwe na uwezo wa kuitambua sauti ile inayozungumza kwa upole katika mioyo yetu. Biblia inaendelea na kitabu cha Mwanzo sura ya 12 aya ya kwanza, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Mungu anapomuita Ibrahimu anampatia wito madhubuti na maelekezo ya namna ya kutekeleza wito ambao Mungu amemuita kwao Ibrahimu. Nataka nikwambie katika mikutano hii tutajifunza mambo mengi ya namna ya kutambua wito wa Mungu ndani ya mioyo yetu, ya namna ya kuisikiliza sauti ya Mungu ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo tunaona kwa Ibrahimu anamwita, na safari hii Mungu anampatia wito wa kutoka. Toka wewe katika nchi yako, kutoka kwa jamaa zako, kutoka kwa ndugu zako, kutoka kwa marafiki zako, kutoka kwa majirani zako. Wakati mwingine Mungu atatupatia wito, na wito wa kufanya maamuzi magumu ya kutoka, wito wa kuhama. Wakati mwingine Mungu atakuita wito wa kufanya mabadiliko, uhame kutoka mahali ulipo, uhame kutoka katika mazoea ulionayo, uhame kutoka katika tabia fulani ulionayo. Huo ni wito. Mungu amekuwa na mito mbalimbali, na ndio maana unaona kwamba mikutano hii itakuwa mikutano ya muhimu sana kwako, kwa sababu tutashirikiana kwa pamoja kutambua miito iliyomo ndani ya mioyo yetu, mwito ambao Mungu anakuita kwao. Kwa hiyo usikose kufatana pamoja nasi. Adamu aliitwa na Mungu, Ibrahimu aliitwa na Mungu, lakini vitabu vitakatifu vinatuonyesha pia Musa aliitwa na Mwenyezi Mungu. Musa aliitwa na Mungu katika sura ya 26 aya ya 10 ndani ya Qurani tukufu. Sura ya 26 aya ya 10 ndani ya Qurani tukufu inasema, na Mola wako mlezi alipomwita Musa akamwambia, fika kwa watu madhalimu. Yaani Mungu wakati mwingine atakuita uende hata kwa watu ambao ni madhalimu. Kwa nini? Kwa sababu ana wito kwa ajili ya hao watu na anataka kutumie wewe ufikishe wito wa Mungu. Huu ni wito wa Musa. Mungu akamuita Musa. Lakini pia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 40, aya ya 4 na ya 5, Mungu akamwita Musa alipokuwa kule jangwani akichunga kondoo za baba mkwe wake Yethro. Na Biblia inasema kwamba Musa akageuka akatazama, na alipogeuka Mungu akamwita kutoka katika kijiti kilichokuwa kikiwaka bila kuteketea. Mungu akazungumza na Musa na akamwita Musa, Musa. Musa anasema mimi hapa. Na ndipo Biblia inasema naye akasema, usikaribie mahali hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu, ni nchi takatifu. Kwa hiyo Mungu akamuita Musa, anamwambia hapo mahali unaposimama ni nchi takatifu, vua viatu vyako, vua viatu vyako. Kwa hiyo tunaona wito wa Mungu hapa. Tunaona wito ambao Mungu anamwita Musa, anamwambia vua viatu vyako, kwa maana ya kwamba fanya badiliko, uwe na badiliko la dhati, uwe na badiliko moyoni mwako. Huu ni wito wa kufanya mabadiliko. Katika kitabu cha katika Qurani Sura Taha sura ya 20 aya 12 na 11 na 12 inasema, Qurani tukufu inasema, basi alipoufikia huo mti uliokuwa unawaka bila kuteketea, akaitwa, ewe Musa, hakika mimi ndiye Mola wako mlezi, vua viatu vyako, kwani upo katika bonde takatifu la Tuwa. Mungu anamwita Musa, anamwambia fanya badiliko, vua viatu vyako, hapa ulipo ni patakatifu. Mungu atatuita wakati mwingine kufanya badiliko la maisha, kufanya badiliko la tabia, na tukisikia sauti hiyo tufanye mabadiliko, kwa sababu Mungu anataka kusema na sisi. Kwa hiyo ni wito wa Mungu wa kubadili misimamo tulionayo, kubadili msimamo. Mungu akamwita Musa aweze kubadili msimamo. Kwa hiyo wapendwa watakatifu wa Bwana, katika mikutano hii tutasikiliza Mungu akizungumza nasi, Mungu akitupatia habari njema, lakini Mungu akitupatia mito mbalimbali. Mungu anazungumza nasi. Mungu anazungumza na kila mmoja wetu. Hivyo rafiki yangu mpendwa unayesikiliza, wengine mnatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, wengine kupitia runinga, tafadhali Mungu atakapokuita jifunze kusikiliza sauti yake. Na katika mikutano hii, katika viwanja hivi na katika programu hizi tutakuwa tukijifunza, je, tunawezaje kusikia sauti ya Mungu? Je, tunawezaje kuutambua wito wa Mungu? Nikutie moyo rafiki yangu, mahala popote ulipo, usikose kufatana nasi. Sikiliza sauti ya Mungu inapozungumza nawe moyoni mwako. Unajua Mungu anazungumza kwa namna mbalimbali. Hakuna mtu ambaye Mungu hazungumzi naye. Mungu ana njia nyingi za kuzungumza na watu wake. Katika kitabu cha Hesabu sura ile ya 12 aya ya 6, Mungu ameelezea namna ambavyo anazungumza na watu wake. Anazo njia mbalimbali. Mungu anasema anazungumza na watu wake kwa njia ya maono, anazungumza na watu wake kwa njia ya ndoto, lakini pia anazungumza na watu wake kwa njia hata ya kusikia sauti ya Mungu ikizungumza naye. Jifunze kusikiliza sauti ya Mungu anayekueleza kuhusu wito ulionao moyoni mwako. Kwa hiyo fatana nasi katika mikutano hii ili uweze kutambua wito ambao Bwana amewekeza kwako. Mungu awabariki sana. Tunapojipanga kuanza, niwakaribishe kwa namna ya pekee kabisa, msikose kuungana pamoja nasi itakapofika kesho saa 12. Tutakuwa na programu nzuri sana ya ufunguzi hapa. Tutakuwa na programu za ufunguzi, viongozi mbalimbali wa dini watakuwepo hapa, wa serikali watakuwepo hapa, na usikose kufatana nasi kwa kusubscribe channel yetu ya Mahubiri TV kama ambavyo matangazo yatakuwa yakija mbalimbali, na tufuatilie ili tuweze kujifunza wito wa Mungu ndani yetu. Bwana awabariki sana katika jina la Yesu. Amina. Basi tunapohitimisha, wale ambao mko karibu na mikutano ama katika viwanja vya mkutano, simameni tuombe. Na wewe unayofuatana nasi kupitia mitandao ya jamii ama televisheni, unaweza ukamheshimu Mungu hapo hapo ulipo kwa imani. Simama ama mpe heshima Mungu Ili tuweze kuomba. Baba wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa wema wako. Tunakushukuru sana kwa baraka zako. Asante kwa sababu upo wito katika mioyo yetu, na kila mmoja anaweza kukiri na kuthibitisha moyoni mwake ipo sauti inamwita kwa jambo fulani. Mungu amewekeza jambo fulani, pengine halifahamu. Tunaomba Mungu wa mbinguni kupitia mikutano hii, basi Bwana sema pamoja nasi, zungumza na kila mmoja, kila atakayefuatilia mikutano hii, kila atakayekuwa pamoja nasi katika mikutano hii, Bwana zungumza na kumwonyesha wito wake katika moyo wake, na tukisikia sauti yako ikinena nasi, acha tuseme, mimi hapa ninasikia Bwana, nena pamoja nasi nami, na kisha tupatie uwezo wa kutii sauti yako unapotuita. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amina.